Kutukumbusha. Unajua kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufundisha, kutukumbusha, kutufariji, kututia moyo, kutuelimisha. Amen. Hii ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu kazi yake ni hiyo, yani anatufariji mahali ambapo labda tumekaa tunasononeka kwamba hapa inakuwaje, mbona hapa hatuoni mpenyo, mbona hapa hatuoni njia, mbona hatuna mtu wa kutusaidia, mbona hatuna vitu fulani labda vinavyoweza kutusaidia tukafika mahali. Anakuambia usiogope. Hatuhitaji mtu, hatuhitaji elimu, hatuhitaji vyeti, hatuhitaji nini, hatuhitaji ma connection, tunamhitaji Yesu. Yeye ndio kila kitu katika kila kitu. Yesu akamwambia yule mgonjwa wa miaka 38, jitwike godoro lako uende. Akainuka, akawa mzima, akajitwika godoro. Je, alikuwa na ndugu? No. Alikuwa na watu? No. Alisubiri malaika achemshe maji pale? No. Aliingia simba wa kabila la Yuda, mbabe wa wababe, bouncer wa mabouncer, ambaye ukiwa na huyo Yesu mambo yote yanakuwa salama. Ukiwa na huyo Yesu kila kitu kinakwenda. Ukiwa na huyo Yesu na kuhakikishia maisha yako yanakuwa ni zaidi ya vile unavyofikiria, kwa sababu yeye anaweza kufanya yote yaliyoshindikana kwa akili za kibinadamu, yote ambayo yameshindikana kwa akili za kibinadamu Yesu anaweza kuyafanya. Yesu anaweza, anakwambia usiogope. Usiogope hata kama umeona.